Sawa hapo. Nitatuma, nishaongea na kila msee. Utaona results.
KBC
Tunapata footage hapa. Footage hapa. Mic check 1 2. Footage. Mic check 1 2. Bro, mic iko sawa? Bro, turekodi na audio na simu yako ya radio. Kidogo tu chukua sauti ya radio. Kamche. Kamche.
Yeah.
Tutumie simu yako kurekodi audio ya radio.
Haria.
Kuna kamera hapo.
Ĩthomo ĩ ndakaru.
Enda check, enda kwa message yangu. Kamche. Enda kwa message yangu. Turekodi audio. Kuna mna radio bro, si sasa turekodi kama
Ciĩ
yangu iko huko kwa baba. Sawa.
Niko na machakula.
Okay. Sawa. Members of the Fourth Estate, today we are gathered here as members of parliament in relation to the ongoing ban that was placed by Sakaja in Nairobi, banning city hawkers from selling their wares and reducing the hours that they have been doing business. And that's why we are here to issue a statement. And the statement is as follows. As much as we agree with the governor on decongesting our city, especially CBD, we don't agree with the timing of the governor's directive of removal of hawkers from CBD and reduction of workers in areas that have not been disputed by other stakeholders. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo, given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. We call upon the governor to reconsider his decision and call for a more inclusive dialogue with the hawkers to get a more realistic solution regarding this issue. We have recently witnessed increased cases of harassment by city council askaris that have brought ridicule to our city. Such a directive would be tantamount to endorsement of such acts of maltreatment being meted on our people. In making such crucial decisions, all leaders of Nairobi County should be consulted. Nobody has a monopoly of knowing solutions to the people of Nairobi, and the governor should stop pretending to possess one. The governor should start with construction of markets and offer alternative areas for our people to trade in that are more realistic and that can actually accommodate the population of the hawkers of this town in a diligent manner without subjecting some people to disadvantages during these harsh economic times. Thank you.
Mwingine labda ama ni wewe tu.
Maybe nikiongezea kwamba tunajua tuko wakati gani. Tumetoka tayari kwa wakati ulikuwa na janga kubwa na corona ilitufungia biashara haswa kwa wachuuzi wadogo wale tunaita SMEs. Sasa hivi tuko na serikali ambao tumekuja kwa platform ya Hustler Nation, na hii hustler ni lazima tujue how kila hustler atajipatia hustle yake, na natumaini kwamba mpango wa jiji kama hii, wale watu tunaambia watu wafukuze watoke kwa jiji, kama tunaweza kuwa tukiwa na mpangilio kamili, tunaweza kuishi na hawa watu, kwa sababu kufukuza watu kwa jiji si kusema hawa watu wataponya. Hawa watu tunataka wakakufia kwa majumba ama tunataka wakufie wapi? Hawa watu hatuwezi ngoja Kenya atakuwa ni ile white collar jobs. Hawa si kusema hawa watu ni watu hawana masomo, lakini kulingana na nafasi za kazi vile hazipo, njia ingine ya kutafuta tu chakula ni kuhustle, na hiyo hustle ndio tunasema governor, angalia mbinu zile ambao zimekuwa adopted elsewhere worldwide, ni vile utaishi na hawa watu, na lakini hao hatuwezi kusema utawafagia waondoke, na hawa watu Nairobi tunakula mfuko hapa, hakuna shamba, na hawa watu wanahitaji kula kama watu wale wengine duniani ya Kenya na kule kwingine. Kwa hivyo ningeomba governor kwa haraka iwezekanavyo aite mkutano wa stakeholder, watu waangalie hizo mbinu zingine ili ambazo zinaweza kuaccommodate hawa watu wawe na masaa yao kutafuta chakula yao Wakubalike, hata kama ni kufunga barabara kadhaa kama vile kunatendeka kwingine. Lakini huwezi amka siku moja useme hawa watu hawatatafuta mahali ya kubonya na hawa watu wafukuzwe katika jiji. Hii utatuambia hawa watu na ndio tuna represent. Hawa watu unataka tuwapeleke wapi? Hawa watu wako wapi? Ama upange pesa zinawatosha kila jioni ukiwapa chakula. Otherwise huwezi kuwaambia blanketly waondoke katika jiji, wataenda wapi? Kwa hivyo tunataka suluhu na nauliza governor, tafadhali, hawa watu ndio wametuchagua pamoja na wewe. Kwa hivyo hawezi kuwa zaidi watanuka, hawa watu bado ni wale wale na tunawahitaji.
Thank you very much. I want to say that as Nairobi County and as Kenya, we formed the government on a hustler narrative. And these hustlers has been doing their business in the streets. Now that we have managed to cringe the government and we are 1 year old, I wonder now that whether it's now the time that the governor is realizing there are hawkers in the street. He has been in office for more than 1 year. He would have provided solution to where the hawkers would be doing their business. These people, they have a family. They have children to educate, kids to educate. What we are saying is the governor must consult. Nobody possesses the nobody possesses nobody who has a monopoly of knowledge. That all solutions to Nairobi people. He should have consulted the members of parliament. He should have consulted the hawkers, but just calling a few leaders and saying that they have consulted, that one we totally disagree. And now we are calling on him to decide the decision, allow the hawkers to do the business, and when he will be ready, by using the money that is being allocated to him or the levied revenue that he is collecting, and make sheds for those hawkers, create market for those hawkers, we will agree with him. But for now, we say no.
Well, Mheshimiwa, if it's planning to protest, use the MCAs to impeach him, what's the way forward? Because this is just a mere call.
Impeachment is not an option. Protesting is not an option, but he has to heed to the message, because it is not us who are speaking. It is the people that we represent who are speaking. And if we cannot heed to what the people that he represents are saying, I believe the people have the power to remove him from the office.
Also on the same.
We've always chosen dialogue and to be diplomatic so that we respect his office. But now the people are crying. And if you understand this issue about hawkers, that small hawker that you see there is the one who is sustaining all the businesses in Nairobi. The wholesalers are selling to these hawkers. The markets of Gikomba are in existence because these hawkers get wares from there. So in actual fact, he may think that he's dealing with the problem of hawkers, but he's actually bringing down the whole business fraternity of Nairobi. And we will always, that's why I consulted with members here, senior members here, to bring them on board to get the governor on the table so that we can have dialogue and we can have a lasting solution to this issue.
And additionally, this caucus seems to be from the governor's decision. Also, even as you remember, earlier on, there was a notice actually to remove all matatus that are headed move. So is this also the case? Is it Mount Kenya?
The CBD, I can say they are from Mount Kenya, but we have every other tribe they are doing business here. So this is not an issue of Mount Kenya.
Rekodi tu. Utanitumia. Acha niongee na
Kũingata rĩu no wega kĩngĩingata tũnegene biũ. Okay. Mũno tũcemanĩtie haha ta atongoria thĩinĩ wa parliament, tũkũnyitanĩra hamwe na atongoria a Nairobi, where gũkĩaria ũhoro wa hawker, it touches everybody. To hawker ũrĩa ũraruta wĩra gũkũ Nairobi aumĩte from a country. Mostly andũ arĩa mambagia biacara ya hawker agĩũka kwambĩrĩria Maica make. Na niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ issue ya kuga atĩ nĩ ũraingata hawkers, no nginya ũmenye kũrĩa ũramatwara. Ndĩraririkana Kibaki kwĩ hĩndĩ arĩ na decision ya kweheria hawkers, hĩndĩ ĩrĩa nake former president arĩ minister wa local government. Nĩguo makire immediately Muthurwa market. Koguo makĩbanga kweheria hawkers, the first step they did, mambire gwaka market ya Muthurwa nĩgetha mamatware kuo. Therefore the governor ndangĩũka na aramakorire kuo, na nginya hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga kura augire we ndakũmeheria, na agĩthiĩ kũrĩ o nĩgetha amahoe kura ũrĩa maikaraga, acoke oke na decision ya kuga atĩ ndarenda kũmona mehere atarĩ harĩa aramatwara. That's the responsibility ya thirikari. Koguo niĩ no nyende kũgweta ona ũndũ ũcio woneka ta ũrahutia andũ a Nairobi, andũ acio maroka kwambĩrĩria biacara gũkũ mũno nĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa macinani, na ithuĩ tũrĩ amwe andũ arĩa magũkorwo me affected. Andũ acio macoka gĩcagi tondũ nĩo mambagia gũcoka gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo niĩ no nyende kwĩra gavana, you have a responsibility ya mũndũ wothe wĩ Nairobi gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa araruta kabiacara kau kanini gake ũgatĩĩa. Koguo o ũrĩa ũtangĩũka ũhinge biacara cia andũ arĩa mararuta kũrĩa matuka, ona gaka kahũka tondũ gakoraga gagĩthiĩ na mbere, ũgĩkinya gwĩciria ũhoro wako wambe ũmenye harĩa mũndũ ũcio ũramũtwara, no ndũgecirie atĩ ũcio ndarĩ na bata to gake nĩ kanini. Koguo tũrenda kwĩra gavana reke acokanĩrie atongoria othe ona to a Nairobi, ona ithuĩ tũigua mũcemanio ũcio no tũgoka, nĩgetha decision ĩrĩa ĩkamĩkwo nĩ decision tũramenya ndĩka affect na andũ aitũ arĩa maumĩte icagi-inĩ maroka kwambĩrĩria tũbiacara tũu tũnini. Ndĩraiguire kwanja ndarenda kuona mũndũ ũkuĩte kanyamũ ka hũka, na andũ acio makuĩte matirĩ effect na mũndũ, to mũndũ ũcio athiaga kũrĩa bus station akenderia mũndũ e ngari-inĩ na akainũka na ciringi ciake 200. Koguo nĩ ecirie mũno ũhoro wa mũndũ ũcio ũtarĩ kanyamũ atananjia gwĩciria ũhoro wa ũrĩa arameheria rĩngĩ akenie itonga iria ciĩ Nairobi.